Ibn Jazar TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala al-Qur'an wa 'allamahu al-bayan. 'Allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. Fayaqulu al-Mawla azza wa jal, fadhakkir fa inna adh-dhikra tanfa'u al-mu'minin. Ndugu zangu wa Kiislamu, wapenzi watazamaji wa Ibn Jazar TV online, tumekutana katika siku hii ya leo kuweza kukumbushana baadhi ya majambo katika dini ya Kiislamu ambayo yana faida kwetu, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na hususan bidhabt katika kumi hili la mwisho ambalo lina kheri nyingi ndani yake ambazo Allah ameziweka kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hakika kabisa ndugu zangu, Ramadhani ndiyo inayoyoma, inaenda mwishoni. Katika masiku yaliyobakia manne au matano, yote ni yale ambayo yana kheri nyingi, kama tulivyoambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kumi hili la mwisho ni kumi la kujipinda, na pia linatarajiwa kupatikana usiku ambao una hadhi zaidi, Lailatul Qadr, ambayo ni khairun min alfi shahr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza na kuupa neema mbalimbali ummati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mojawapo ni kuwapa Ramadhani, lakini mwishoni akawapa kumi ambalo ni bora zaidi kuliko makumi yote, kumi ambalo ndani yake inapatikana Lailatul Qadr. Kwa hiyo mada yetu kwa ufupi itakuwa ni fadhila za kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika ummati Muhammadi makumi matatu ambayo ni bora zaidi, lakini makumi haya yanapatikana katika miezi tofauti. Makumi matatu, tukianza na kumi la mwanzo, ikiwa ni kumi la mwanzo la mwezi wa mfungo tatu Dhulhijja, ambalo ni katika miezi mitukufu. Katika ile miezi mitukufu minne, moja hapo ni Dhulhijja na Muharram na Dhulqada na Rajab. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaweka katika mwezi wa mfungo tatu au Dhulhijja kumi ambalo ni bora katika mwezi huo, ambalo Mwenyezi Mungu ameliapia katika Suratul Fajr pale aliposema walfajri wa layalin ashri washaf'i walwatri. Wa layalin ashr, akikusudia kwamba ni siku kumi zile za mwezi wa mfungo tatu. Allah amezitukuza akazifanya ni bora na akazipa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa suna zilizosisitizwa katika kumi hili ni kuzifunga zile siku tisa, na moja katika ya siku ambayo ni muakkadi zaidi, imesisitizwa zaidi, ni mwezi 9 mfungo tatu au siku ya Arafa, ambayo ina faida zake nyingi. Kwa leo si mahala pake kuzizungumzia. Kumi hili limekuwa bora kwa sababu ndani yake zinapatikana amali ya hija, na katika siku moja katika hiyo kuna siku ambayo ni yaumu Arafa ambayo ni bora zaidi kuliko siku zote zile kumi. Lakini inapatikana siku ya Idi ambayo ni yaumu Alhaji Akbar, mwezi 10 mfungo tatu. Kwa hiyo kumi hili Allah akalifanya kuwa ni bora kuliko yale makumi mawili yanayofuata katika mwezi ule wa mfungo tatu. Lakini vile vile mwezi unaofuata ambao ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu, mwezi wa Muharram, vile vile Allah alichagua kumi moja la mwanzo akalifanya ni bora kuliko makumi yale mawili ya mwisho katika mwezi ule wa mfungo nne au mwezi wa Muharram, ambao ndio mwezi wa kwanza katika miezi ya Kiislamu. Yani mwaka unaanza katika mwezi wa mfungo nne, ambalo kumi lile vile vile Allah akalifanya ni bora kwa sababu ndani yake kunapatikana tarehe 9 na tarehe 10 ambazo zimesuniwa kufunga, na sababu yake kubwa ni tarehe 10 ni siku ambayo Allah alimuokoa Nabiullahi Musa alayhi salam na Firaun ambaye alitaka kumuua katika mto Nile au mto wa Red Sea, Bahari Nyekundu. Baadhi ya maulama wamezungumzia kwamba ni Bahari Nyekundu, wengine wamesema ni mto Nile. Ala kulli hal, Nabiullahi Musa alayhi salam aliokolewa katika tarehe 10 ya mwezi wa mfungo 4, na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile alipohamia Madina, alipohama kutoka Maka kwenda Madina, aliwakuta Mayahudi wanafunga siku moja ya tarehe 10 ya mwezi wa mfungo 4. Akawauliza, kwa nini mnafunga siku hii ya tarehe 10 mfungo 4 au ya mwezi wa mfungo 4? Wa Mayahudi wakajibu wakasema, tunafunga siku hii kwa kufurahia Allah subhanahu wa ta'ala kumuokoa Nabiullahi Musa alayhi salam kutokana na jeshi la Firauna pamoja na jeshi lake. Kwa hiyo Mtume akasema, nahnu ahaqu bi Musa minkum, sisi tuna haki kwa Musa kuliko nyinyi Mayahudi, sababu Musa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtume wa Allah na mtume mwingine atakapokuja, basi anaungana naye katika kuendeleza yale majambo ya kheri, kufikishia umma wa Kiislamu, na inakuwa ni historia katika umati wake vile vile kwamba umma uliopita ulikuwa na mtume ambaye alikuwa na jambo kadhaa na aliokolewa katika tarehe kadhaa kwa sababu ya kutaka kuuliwa na Firauna na jeshi lake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahimiza maswahaba zake, akawaambia kwamba mwakani nikifika katika tarehe hii ya mwezi kama huu, basi mimi nitafunga tarehe 9 na tarehe 10 ili kuwakhalifu Mayahudi. Na kama asipofunga tarehe 9 na tarehe 10, basi atafunga tarehe 10 na tarehe 11. Kwa hiyo lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujaliwa kufika katika mwezi hule, mwaka ule hakufika katika mwezi ule wa mfungo 4, ilipofika muda wa kufa akaondoka. Kwa hiyo maulama wa sheria, maswahaba pamoja na maulama waliokuja wakasunisha kwamba Mtume alisema tufunge tarehe 10, lakini yeye amesema kwamba angelikuwepo mpaka mwakani angelifunga tarehe 9 na tarehe 10. Ikawa hiyo ni sunna kaulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, japo kuwa yeye hakuifanya, lakini ni sunna kaulia kufunga katika mwezi wa mfungo 4 tarehe 9 na tarehe 10. Lakini vile vile tukienda katika kumi letu hili la mwezi wa Ramadhani ambalo nalo ni kumi lililokuwa bora katika yale makumi matatu katika miezi ile iliyotajwa, miezi mitukufu. Mwezi wa Ramadhani una utukufu wake pekee, lakini vile vile katika kumi hili la mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam alihimiza sana watu wajipinde katika kuitafuta Lailatul Qadr, kuutafuta usiku wenye hadhi na wenye thamani, kwa sababu kuna faida nyingi ambazo zinapatikana katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na khairati mbalimbali na amali mbalimbali za kheri, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akaupa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku hii ambayo inapatikana katika siku kumi hilo la mwisho.
Ibn Jazar TV.